Tumeona Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza ku tease, ni kama vile anawapa watu bwana, kuna kitu gani kinachokuja. Ni 31 album ambayo inayofuata, na August Harmonize announce kwamba atakuja kuachia hii album. Tuzungumzie kwanza maandalizi ya album. Tumeona yupo South Africa, sidhani kama kasharudi. Amesharudi?
South Africa ameshatoka sasa hivi yuko nchi moja hivi Afrika Mashariki hapa.
Yote ni maandalizi ya album.
Unajua maswali ya kila siku mama. Sasa jamani, albamu inatengenezwa mwaka mzima.
Labda
Msimuone Harmonize anatembea basi albamu. Si albamu. Senda ameenda Kenya albamu, akienda Burundi albamu, akienda kula bata albamu. Jamani, kuna muda mwingine yule binadamu ana maisha yake binafsi ya kufurahia. Ukiachana na albamu, albamu imeshaisha 100% iko ndani.
Au video.
Sawa bana. Tunaangalia tension. Sio bana? Sasa albamu si lazima iwe na video.
Anazungumzia au video hii yake na Darasa, kwa sababu tumeona kuna aliposti pia makamera.
Kama kuna, no, nisikize basi. Nyimbo ya Darasa na nyimbo ya Darasa na Harmonize, sawa bana. Hapa tunazungumzia albamu, tunazungumzia nyimbo ya Harmonize na Darasa. Hapa tunazungumzia albamu. Kwenye albamu unapoanza kutitla albamu, sawa bana, lazima kuwe na video mbili au tatu za mikwala mikwala zile kwanza. Mbili, lazima upige kwanza video mbili tatu za magoma makali ya. Ukitoa albamu basi ujue kabisa kuna ngoma ambazo zitakuwa hit. Zile hit ndizo zitafanyika nini? Video. Kwa hiyo Harmonize yupo, si ndio bana, kwenye kuchanganya mafaili. Ukimwona Kenya mwache, ukimwona Uganda mwache, South mwache, Nigeria mwache. Sio bana? Anajitafuta kutengeneza vitamin music zaidi. Inawezekana swala lako kaniambia kwamba albamu kuna vitu vidogo vidogo labda havijakaa sawa. Inawezekana, sio bana? Anajaribu kuviweka sawa, labda ameona hiki kitu hakiko sawa. Unajua unapoenda South Africa unawasikiliza watu wenye kiu bana, hapa toa hiki weka hiki. Unapoenda Kenya, Uganda, wapi, unachukua maoni tofauti tofauti, unachukua wazo la South, Kenya, Uganda, Burundi, Nigeria, wapi wapi wapi. Ukiweka sehemu moja unapata kitu kizuri. Kwa hiyo kwangu mimi Harmonize anapotembea yuko huku yuko huku yuko huku yuko huku, yupo kwenye kujitafuta ili aweke muziki wake sawa na kule anakotaka afike. Kwa kama ni albamu sio mbaya, kama ni hit song sio mbaya, video sio mbaya, lakini msanii hutakiwi kukaa Tanzania tu miaka miwili hujatembea. No. Kama una jambo lako basi lazima ututi kwenda sehemu tofauti tofauti. Sawa bwana, kwenda kuchukua mawazo tofauti tofauti. Ila kwangu mimi kama niko pale, si ndio bwana? Albamu iko tayari kwa 100%, si ndio bwana? Na ameshatangaza kuitoa, bado tarehe tu. Na itatoka huu mwezi wa 8. Muda wote, saa yote. Mfurahie muziki mzuri na Vitamin Music.
Kutoka Konde Gang. Malizia.
Kutoka Konde Gang. Yes, yani mfurahie muziki mzuri na Vitamin Music kutoka Konde Gang. Hiyo haina doubt. Sawa bwana. Na ndio maana msanii wangu anahangaika sana. Leo iko huku, leo iko huku, leo iko huku, leo iko huku. Maana yake anajaribu kuweka vitu vidogo vidogo ambavyo vilikuwa vijakaa sawa kwenye ile mifondo ile albamu. Si ndio bwana? Mwisho wa siku ikishakaa sawa, tutaambiwa tarehe ngapi, tufurahie muziki.
Sema jamaa mbaya sana.
Sio mbaya. Jamani mzuri kwenye kuandika.
Yaani mbaya, yani kwamba yule anata huruma. Yaani ukija na kupasua.
Sasa muziki wa Bongo Flava ukitaka huruma, mwisho wa siku utatia huruma. Sawa bana, muziki wa Bongo Flava unatakiwa uwe snitch, muziki wa Bongo Flava unatakiwa uwe mjanja, muziki wa Bongo Flava unatakiwa uwe mchawi, muziki wa Bongo Flava unatakiwa uwe mtu wa Mungu, muziki wa Bongo Flava unatakiwa uwe mjanja, muziki wa Bongo Flava unatakiwa uwe na watu wa kukushika. Na ndio kitu ambacho Harmonize Mwenyezi Mungu amempa iko kipaumbele cha kila kitu anacho. Watu anao, mashabiki anao, mafansi anao, management zake anazo, watu wake wote wanaomuongoza ni watu ambao wameshaenda shule, hawana mambo mbambamba. Ushasoma sio? Na ndio maana toka Harmonize alipotoka uchefuni mpaka sasa hivi hajawahi kutuangusha kitaa. Anatoa Vitamin Music, magoma makali, na hajawahi kufeli kwenye muziki. Labda feli mbele mbele, lakini kwa sasa hivi bado sana. Watasubiri. Wasubiri albamu ina makolabo mengi sana kuanzia ndani Afrika Mashariki, Magharibi, Asia na dunia. Wasubiri albamu kwa hamu.
Mimi nataka nisikie ule msiba ule.
Upi?
Kuna msiba mmoja hivi kapiga na Nigeria.
Kuna msiba mmoja, kuna Burna Boy mle ndani. Sawa. Msiba mmoja Lema yupo. Yaani kuna yani wewe acha, yani kuna michanganyo michanganyo hata
Kuna mwanangu wa karibu kabisa aliniambia kwamba na video ashashuti na msanii mkubwa.
kibongo bongo hapo vile vile. Sana na Kenya. Yani tumechukua ndani Afrika Mashariki, Magharibi na dunia na Asia. Moto kuna watu. Yaani Ulaya kuna watu, Asia kuna watu, Magharibi kuna watu. Sawa bana. Hapa Afrika Mashariki hapa na kati hapa kuna watu. Ndani hapa kuna watu. Kwa hiyo ni albamu ambayo imejishibisha, ni albamu ambayo mimi naamini Harmonize atakuja kuvunja rekodi albamu zake zote na atakuja kufanya mapinduzi makubwa sana kwenye muziki wa Bongo Flava. Na Harmonize likifika swala la albamu, hamna msanii ambaye anamweza. Na ndio msanii mpaka sasa hivi akitoa albamu 6.
Yeah, sure.
Nani mwingine?
Kuna.
Hakuna nyambaji wewe bigi. Onyambaji mkubwa. Wewe endelea kupiga show chaka tu chaka, wewe maliza mambo yako ya Bizulu hapo, endelea kupiga show zako chaka tu chaka. Sawa bana. Kwa sababu hana nguvu tena kutoa madini albamu nyimbo 18, 16. Mwambino ukamsikiliza nyimbo zote. Wakati nyimbo zake za kawaida tu uchwala hazieleweki. Zinakaa masikioni wiki mbili wiki tatu, hamna kitu. Wa design mpaka sasa hivi kwa hewani. Nani kamtoa kuna?
Bado.
Eh?
Bado.
Sasa ndio mambo yeye yupo peke yake anatamba sasa hivi.
Yaani nani kamtoa kule mpaka sasa hivi? Wataimba hapa katikati, hamna kuitoa hapa Darasa na Harmonize.
Namba moja namba moja Love Design, afu inakuja Ibra hii.
Sema Ibra naye kafana matusi.
Sio kama yule ana balaa.
Ah, sema ile nyimbo kaotea ile. Sasa imagine ile nyimbo angekuwepo Konde Gang. Sasa hivi iko wapi? Sasa anapiga show Marekani huko. Ile ngoma kubwa sana. Lakini tayari ameshaifanya wandogo kwa sababu ameshawatia watu wadogo wadogo. Sasa wewe Kusa maana anataka nini?
Ah, Jay Melody yule.
Jay Melody. Kaimba utumbo, hamna kitu chochote alichokifanya ndani. Yaani kuanzia Zuchu kamezwa na Ibra.
Yeah, sure.
Sawa?
Yeah.
Na hii nani sijui nani sijui Jay Melody kamezwa na Ibra.
Jay Melody.
Yaani
Verse yake kali.
mistari ya Ibra ile hamna aliyomeza mpaka sasa hivi. Hata katokea nani? Kwa sababu tayari ile ngoma kama ile ngoma utanikumbuka ni kidato kimoja. Ibra akitoa ngoma kali kama ile njoo hapa.
Ndio yule yule.
Tuliosoma kidato kimoja chwe mpaka sasa hivi. Nyimbo ilikuwa kubwa ile. Sasa kuipindua ile nyimbo ndio shida yake. Je, mwanangu huyu wa Chitoholi ataweza kuikomboa ile nyimbo alete hit song nyingine kama ile? Kwa sababu juu pale kwa babake, chini iko yeye.
Lakini sio mbaya baba mtoto.
Ah, sio mbaya, dogo anajitahidi, anapambana. Yaani anaonyesha ni kwamba Konde Gang tulimsupport na tulimpika.
Hata Harmonize yupo proud.
Au sio bana?
Yeah, sure. Yeah.
Bado yupo kwenye piki, anaendelea kufanya mambo yake. Inshallah Mwenyezi Mungu ambariki, aendelee kutoa magoma mengine makali.
Nakubali.
Ila mwisho wa siku, si ndio bana? Harmonize ndio mwenye Vitamin Music kwa sasa kwenye nchi ya Tanzania. Kwangu mimi toka atoke uchafuni mpaka sasa hivi, si ndio bana? Ukipiga kazi na Harmonize unaonekana hata na shetani. Uongo. Ukifanya kazi na Harmonize, si ndio bana? Hata Israeli anakuambia mimi leo story leo nitakuja kutoa wiki ijayo, leo piga kazi. Ushasoma, lakini kuna watu wengine ukipiga na collab hapa, ngoma isikiki, haizungumziwi.
Wiki moja tu.
Yaani wiki moja tu chali. Hamna kitu, lakini mwisho wa siku tumpongeze sana Harmonize, ndio bana, amekuja kutukomboa kwenye fikra za muziki wa Bongo Flava kwamba muziki ni wa mtu fulani, mtu fulani, mtu fulani. Hapana. Muziki ni wa kwetu wote.
Yeah.
Keki ni wa kwetu wote. Mega hapa, mega hapa. Huu muziki kama kambale. Mmoja na ndevu, mmoja na ndevu. Wote tuna ndevu. Ushasoma sio? Kwa hiyo kwangu mimi Harmonize shout out, au sio bana? Tuletee Vitamin Music, tuletee misiba mikali, tuletee migoma mikali kwenye albamu, ije kuleta mapinduzi na albamu zote ambazo umetoa wewe pamoja na wasanii wengine wote.
Okay, manager, zungumza na mashabiki zako.
Nizungumze?
Na mashabiki zako.
Mashabiki zangu mimi naombea tu, yani watulie. Kama mtu ana bando asongeshe. Albamu ndio hiyo inakuja. Yaani ukishaambiwa tarehe fulani, wewe songesha mapema. Kwa sababu hautakuja kujutia kwenye ile music. Sawa bana? Utakuja kusikiliza music mizuri, utakuja kudownload music mizuri, Vitamin Music. Unajua uzuri wa Harmonize ana kitu kimoja. Unaona kama hivi alivyo tweet hivi. Tension ilivyotokea ile. Yaani kila mmoja he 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 he.
Kama movie.
Wachambuzi wote wa mchongo, waandishi wote wa mchongo, naona wako juu kumpongeza Harmonize. Akishatoa albamu, nyimbo namba 2 mbovu, nyimbo namba 4 mbovu. Sasa anachompendea Harmonize hajali maneno ya nimeona hapa nani, hata huyu nani Top Level ametweet hapa kwenye akaunti yake ya kwamba alisema kwamba alisemaje Harmonize sijui alisemaje. Yani Harmonize ni mwanamuziki fulani hivi, si ndio bana? Yes, wewe ulimzungumzia Rayvanny. Aliwajibu mafans kwa kile ambacho wewe wale wachambuzi, na nikajua title kwako wewe. Wale wachambuzi, si ndio bana? Wote wamejibiwa na Rayvanny. Akasema ni kazi yao. Na bila wao sisi hatupo. Ni support yao. Kwa hiyo mtu atukane, aponde, afanyaje, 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 afanyaje. Kama umeshakuwa kioo cha jamii, watakuwa uvumilie tu. Kwa sababu kila mmoja na maoni yake. Shasoma sijui. Kwa hiyo kwangu mimi Vanny Boy, komaa hapo hapo, simama hapo hapo. Endelea kupiga mashow kama chaka tu chaka, sawa? Kama anavyokuambia sijui Nandi, sijui kama yule mpuuzi alivyoongea msanii mkubwa enda kupiga. Haya, Diamond hapa aleta Wasafi Festival, si ndio bana? Bali mleta Wizkid hapa. Na nani tu Savage? Wale wadogo.
Wakubwa.
Wizkid ana Grammy.
Ana.
Diamond
Ana.
Tiwa Savage ana Grammy.
Sidhani kama Tiwa Savage.
Anayo Diamond? Anayo Grammy na BET. Brother vipi wewe ni shobesi umeanza juzi? Tiwa Savage ameenda kuimba muziki, Wizkid aimbe muziki. Anaimba muziki, Davido yuko chumbani huko anaandika andika andika vikatuni. Yule mama mbibi yule long time ago kwenye game yule ameanza kuimba muziki na wale akina Iyanya sio kina nani long time ago. Ushasoma sijui? Lakini mwisho wa siku lazima tuwe na heshima na wasanii wetu wanachokifanya. Si ndio bana? Unavotoa maoni kuhusu muziki fulani, basi uchambue ule muziki kwa mapana na marefu. Usialishe tu mpaka unaenda kulala. No. Au sio bana? Na kila siku nazungumza tunavyo hapa airtime Diamond, Harmonize, Alikiba, basi tuwakumbuke kina Marioo, akina Mbosso na akina Majakunta. Au ushasoma sio? Lakini wachambuzi wa mchongo, afu sasa hivi siwasikii. Wachambuzi wa mchongo sasa hivi wamehamia Simba na Yanga.
Wameona kule sasa kwa sababu Simba huko wanapigana wenyewe KO, Yanga kanafanya vizuri mara shule yule, mara sijui namba 6, mara sijui Faisali, mara sijui nani. Wameona sasa kwenye upepo sasa ni huko kupata viewers. Shasoma. Huko wameshaondoka tayari kwa Mwambino huko. Hawajali mtoto, hawajali sijui mimi sema nini ile baby shower. Haijatrend.
Kwa una maana gani kusema hivyo kwamba wachambuzi wamehamia kwenye mpira?
Wachambuzi wamejua kabisa huko hamna content. Content ya huko ya mtoto. Au sio bana? Mtoto apeleka hela. Sasa wewe mchambuzi mzungumzia mtoto hata dola 100 hujapeleka. Au sio bana? Wamehamia kwenye Simba na Yanga. Au wewe fuatilia hilo swala?
Ah, sipo huko.
Eh? Wachambuzi wa mchongo sasa hivi wamehamia kwenye Simba na Yanga. Akina Armando, akina Pimbi, Sema Mnazareti, akina Kendri sijui, akina nani sijui, wamehamia kwenye mpira. Mo, Mangungu, sijui Peter Shule lile, sijui nini, sijui nini. Waandishi wa habari wote Faisali, mara sijui Kagoma, Kulumugisha sijui GSM amepanda ndege amemfuata mwenyewe mchezaji huko huko.
Faisali.
Wachambuzi wengi peji zao zimekuwa za mpira. Na kuna mchambuzi mmoja naye Mwarabu ndevu ndevu, naye sasa hivi anachambua mpira. Ushasoma? Huko sasa hivi kwenye mpira huku ligi ikishaanza wanahama huko.
Warudi huko.
Wanarudi huku na huku wanakimbia kwa sababu wanashindwa kumzungumzia mtoto wa Diamond na Zuchu. Si ndio watu wake wanawapa mia mia, watazungumza engo ipi? Au hujanielewa mpaka sasa hivi?
Okay. Nitakusoma. Ngoja nashukuru kwa time yako ndugu yangu.
Wachambuzi wa mchongo wameambiwa misheni kule kwanza ya timu zenu. Huko nyacheni kwanza nipate hela. Ushasema kwa sababu hawana njia ya kumzungumzia Diamond na Bizu na yule mtoto. Unamuongelea kwenye njia ipi? Wameona sasa huko soko hamna.
Huwezi kumchambua mtoto.
Mshua kashagoma huko. Bana nendeni kwa mpira kidogo kunipumua na mwanangu. Au sio bana? Wamehamia huko. Watafute wachambuzi wote wamehamia kwenye mpira sasa hivi. Mimi nikajiuliza sasa, huu mziki wamwachia nani? Diamond na Zuchu wake wamwachia nani? Wakati muda huu ndio itakiwa kabisa sasa wa keep busy kwa Diamond, Zuchu na mtoto. Watakao wapaza sauti. Bisandra nenda, Esma nenda. Lakini hawa wachambuzi hawa wanajua kabisa Bisandra hajaenda umuchuna. Hawa wachambuzi wake hao hawaongei. Wachambuzi hao Esma hajaenda wameuchuna. Hawajagushi Esma kwa nini unasema sasa hivi unaomba samani? Ina maana kipindi hicho Zuchu yuko pale na mimba yake, wewe ulishindwa kwenda pale kwenda kumuomba samani. Kwa hiyo unamwomba samani ameshapata mtoto. Wachambuzi sio wasikii. Sawa? Inamwaga madolari pale. Pale sijamwona mchambuzi hata mmoja ameenda na mic pale. Wale watu wake wanaowapa pesa wale sijawaona wanamzungumzia mwambie hata kitu. Si kitu. Wanajua kabisa huku hamna yengo ya kumzungumzia. Wapo na Harmonize. Albamu ya Harmonize anatufelisha. Mara Harmonize anatuchelewesha. Safari hii tutaandamana.
Ahadi za uongo.
Safari hii ahadi za uongo. Mwamba. Albamu sio kama matako kila mmoja anayo. Sawa? Albamu sio kama ndevu kila mmoja anayo. Sawa? Albamu watakao utulize akili. Sawa? Utulize afya, akili, maono, macho, signal. Ushanielewa sijui? Kwamba muziki huu ufike wapi, huu ufike wapi, huu ufike wapi. Ukikesha klabu kwenye kasino, huwezi kupata vitamin music. Ushamwona Harmonize yuko klabu? Ushamwona Harmonize yuko bar? Ushamwona Harmonize yupo sehemu za watu wazieleweki? Yuko busy na ala na beat, yuko studio. Ukimkuta hapa Dar es Salaam yuko studio, South Africa hoteli studio, akiwa Kenya studio, akiwa Uganda studio, akiwa Nigeria studio. Yaani yeye na studio, studio na yeye.